Leo kuna kitu kizuri ambacho tunaenda kukiangalia. Andika kifungo cha siri. Kifungo cha siri. Neno kifungo maana yake kuna hukumu imeshafanyika, na mbele yake maana yake unakuwa chini ya utawala ama mamlaka ambayo sio ya kwako tena. Na tunaposema kifungo, lazima awepo mfungwa. Lazima kuna mtu anaitwa mfungwa yupo. Sasa mfungwa yoyote ni mtu anayetumikia adhabu, na adhabu ikiisha yule mtu jina linabadilikaga na haitwi tena mfungwa, anaitwa mtu aliyekuwa huru. Na kwa sababu hiyo ulimwengu wa roho unatawala, na kama unatawala una watu nao watawala. Aidha ni ulimwengu wa giza ama ulimwengu wa nuru. Sisi tuko chini ya mamlaka fulani ya kiroho, na kwa sababu tuko chini ya hiyo mamlaka inatutawala. Sisi tumefungwa na hiyo mamlaka. Hakunaga namna ambayo mwanadamu anasema yuko huru, anaweza kujiamulia. Hakunaga kitu kama hiko. Aidha unamwamini Kristo, umwamini Kristo, unaamini katika imani zingine, uamini. Mwanadamu yeyote yuko chini ya mamlaka ya kiroho ambayo haionekani kwa damu na nyama. Ukisoma kwenye Mathayo 11, Mathayo 11 mstari wa 29 na 30, Biblia inasema hivi, Matthew 11:20, 29 to 30, inasema hivi: jitieni nira yangu, take my yoke. Huyu ni Kristo anaongea. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Anasema jitieni nira yangu. Wangapi tunajuaga nira? Nira ni ile inayokoga kwa ng'ombe, na kuna nira za aina mbili. Kuna nira ya ng'ombe wawili, kuna nira ya ng'ombe mmoja. Ukiona nira imefungwa kwenye ng'ombe wawili, maana yake mzigo wanaosukuma ni mkubwa. Tumeelewana? Na mara nyingi wanawafunga aidha kwa kubeba kitu ama kwenye kulima. Wengi tunatumiaga kwenye kulima. Kwa hiyo tukitaka walime kwa haraka ama kuna ni shamba kubwa tunafunga wawili. Lakini pia kuna nira ya ng'ombe mmoja. Kazi ya nira ni kumsababisha ng'ombe aweze kusukuma kile ambacho unacho. Manake ni mzigo. Sasa Yesu anasema hivi, jitieni nira yangu, manake tufungwe ile yoke, ile nira. Kuna aina ya mzigo tunatakiwa kuusukuma. Anasema hivi, nira yangu ni nyepesi. Anasema mjifunze kwangu. Kwa hiyo katika mzigo mmoja hapo ni kujifunza. Mzigo wa pili upole. Mzigo wa tatu unyenyekevu. Lakini mwisho hatutafika tumechoka, tutafika tukiwa na raha. Mstari wa 30 anasema hivi, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Kwa hiyo nira ipo, eza umeokoka haujaokoka, wote tunafungwa kwenye nira. Inategemea aina ya nira iliyokufunga ina upande gani. Kama kuna nira nyepesi, maana yake kuna nira nzito. Na kama kuna nira ina mzigo mwepesi, kuna nira mzigo wake mzito. Kama kuna upole, kuna nira haikupi wewe kuvuta upole, inakupa kuvuta hasira, inakupa kuvuta magonjwa. Aina ya mzigo ina determine aina ya nira uliofungiwa. Kwa hiyo inawezekana tusione nira, lakini tukiangalia mzigo unaosukumwa tunajua aina ya nira ni ya Yesu ama ni ya shetani. Tukiuona mzigo ni mwepesi, tunajua kabisa hii nira huyu ni Yesu. Tukiuona mzigo ni mkubwa, aina ya nira si ya Yesu. Manake katika pande hizi mbili hakuna ambaye hayuko chini ya nira. Kila mtu yuko chini ya nira. Unapoutoa mzigo mzito, manake mzigo unakuwa mwepesi. Kuna aina ya tabia ukizitoa, kuna aina ya tabia zinaingia. Wanasemaga watu wengi wakiachaga ulevi wanakuwa walevi wa chai. Sijui ni kweli. Unajua kuna watu kija kanisani namna wanavyocheza tunajua huyu alikuwa anapenda disco huyu. Sema sasa hapa ngoma ni zile zile, sema tu anajaribu. Wambea wengi ni wainjilisti. I'm telling you. Wachawi wengi ni manabii. Sika naeleweka? Wachawi wengi wakiokoka wanakuwaga manabii. Wanakuwaga watu wanaofanya miracles. Kwa sababu upande mwingine walikuwa wanautumia kwa namna nyingine. Ni kama adui akitaka kubadilisha kitu ambacho Mungu amekupa, unakuta ulivyokuwa mdogo kuna uwezo wa kuona na kuota ulikuwa mkubwa sana kwako. Alafu ghafla ukaondolewa, yani ghafla haupo. Ujue adui anajua kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo kwa sababu hauko upande wake, anapigana juu chini usiweze kuota. Ndoto zinapotea. So katika kuenenda hapa duniani lazima kuna sehemu upo chini ya kifungo, ila vifungo vinatofautiana. Kifungo cha huyu Yesu chake ni chepesi, chake ni laini, lakini kifungo kingine ni kizito. Kuna ni bora anasema na msilewe kwa mvinyo, ila leweni kwa nini? Kwa Roho Mtakatifu. Means kulewa kupo, inategemea tunalewaje. Ukitaka kujua wewe unalewaga, ukiwa unaomba wenzako wanacheka, wanasema hivi huyu amechanganyikiwa. Kuna vitu ukiwa unaomba na watu hawajaokoka wanakusikiza dirishani, wanasema mama ninakamata Dodoma, ninakamata mitaa. Mama unakamata how? Nitakuwa juu, sitakuwa chini. Ninamiliki katika ulimwengu wa roho. Watu wote ninawamiliki, biashara zote. Wakati unasema unamiliki, mtoto anagonga, mama tunaomba hela mafuta, mama tunaomba hela chumvi, alafu mama huna nini? Lakini kwenye maombi Roho ameshuka, vitu unavyoviongea vinapasua. Wote ni walevi, ila mmoja analewa kwa mvinyo, mwingine analewa kwa Roho. Means wote tuko chini ya nira, ila upande tuliopo kuna mmoja akimaliza kuongea bado yuko soba, kuna mwingine akimaliza kunywa hayuko soba, kuna mwingine akimaliza kunywa TV iwekwe sawa.
Mwingine hana shida. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kifungo cha siri means kuna watu wametuingiza ama wewe uliingia kwenye aina ya kifungo bila kujua kwamba umeingia, na kuna watu wamekuingiza bila kujua kwamba wewe umeingizwa. Tunaposema siri, maana yake hatutaki watu watambue, hatutaki maadui zetu wajue. Chochote ambacho ni siri, manake wanaotakiwa kujua ama kutambua ni watu wachache sana. Ukishaanza kuona kitu, kwanza siri inatakiwa iwe ya mtu huyo. Unasema huyu ni msiri wangu, huyo msiri wako na yeye na msiri wake huyo. Baba nakwambia usimwambie mtu, anakuambia. Na mimi nikitoka naenda kwa mama mchungaji, mama mchungaji, ninaomba chonde chonde, sitaki kuonekana mbea, ninaomba baba, mimi sitamwambia mtu. Mama mchungaji naye akitoka na kundi lake la wamama, kuna mtu anaitwa Mama Matero. Mama Matero, kuwa makini na yule, chonde usimtaje. Unashangaa kanisa zima kila mtu anajua. Hiyo sio siri. Siri inatakiwa watu wasijue kinachotakiwa kufanyika. Na leo ndo tunataka tuanze, nimejenga msingi, tuingie kwenye case study moja, uone mipango ambayo adui anaipenyeza kwa siri kuwaingiza watu kwenye kifungo bila wao kuwa na ufahamu kwamba ninaingizwa kwenye kifungo. Leo, na kama Mungu atanipa neema wiki ijayo, kama itatokea, sababu wiki ijayo ni wiki ya Serenity, wamama wanaweza kanitoa macho, lakini ngoja tuende kwanza. Fungua mimi kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili mlango wa 5. Tasoma baadhi ya mistari. Taanza mstari wa kwanza. Tumefika wote Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa kwanza. Taanza kusoma. Biblia inasema hivi: basi Naaman jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye nini? Ukoma. Biblia inaleta story ya mtu anaitwa Naaman. Sema Naaman. Lakini Biblia inamuelezea anapotokea Naaman. Biblia inasema Naaman ni mtu wa Syria, Sham. Na Naaman alikuwa ni jemedari wa jeshi. Biblia inasema kwa mkono wake aliipa ushindi nchi ya Sham. Huyu jamaa alikuwa ukipigana naye, ukiwekwa naye vitani, ana skills za vita za kukuondoa. Watu walikuwa wanamuogopa Naaman. Mfalme wa Shamu alikuwa anampenda Naaman kwa sababu ya uwezo wa kijeshi aliokuwa nao. Ukiona mpaka Biblia inamtambulisha mtu wa taifa lingine kwamba alikuwa ni hodari wa vita, alikuwa hodari kweli wa vita. Maana yake miaka yote walikuwa wakishindana na Israeli, huyu jamaa akikaa mbele Israeli wanapigwa. Lakini kuna kitu Biblia inasema, mbali na uhodari wake, huyu jamaa alikuwa ni mtu mwenye ukoma. Key point. Alikuwa ni mdhaifu, lakini udhaifu wake wa ukoma haukusababisha uwe udhaifu wake wa akili. Haukuwa unasababisha uwe udhaifu wake wa maarifa, skills, knowledge, understand. Huyu jamaa alikuwa na uwezo mkubwa. Inawezekana asipigane kwa mikono yake kwa sababu mikono ina ukoma, lakini maarifa hayakuwa na ukoma. Hello? Ukimwangalia Naaman unaweza ukamdharau nje, lakini usingeenda kwenye interview. Naaman anakuondoa. Kama wote mnamtaka huyo binti, Naaman asifungue mdomo.
Akifungua mdomo yule binti hauoni ukoma wake. Jamaa alikuwa anaogopeka. Na Biblia inasema hivi, alikuwa ni mkuu mmoja wapo majemedari wa jeshi la wapi? La Syria. Na alikuwa na familia Naaman. Lakini ana kitu Naamani kinaitwa ukoma. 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 Naamani ana ukoma wa mwili kwenye ngozi yake, leprosy. Ana ukoma. Sasa inawezekana vidole vilikatika, inawezekana ni ngozi, inawezekana ni miguu, lakini ana ukoma. Naamani ana kila kitu. Naamani ana magari, ana majumba, ana kila anachokitaka, lakini ana ukoma. Sasa kuna mataifa mawili. Unifuatie kwa makini sana leo. Yaani leo nakuombea unielewe. Kwa sababu usiponielewa leo unaweza kutoka kapa. Lakini hautatoka kapa kwa jina la Yesu. Usimwaze tu vikoba, usiwaze tu vitumbua baada ya hapa. Akili yako ikae hapa. Unanielewa? Na kama ni simu weka kile kindege. Kwa sababu inawezekana tunaendelea hapa. Ninakusubiri getini. Ukanawaze ukuta mrefu mfupi. Wakoma kwa nchi ya Israeli, mtu mwenye ukoma alikuwa anahesabika ni mtu aliyelaaniwa. Alikuwa hachangamani na watu. Na ndio maana huwezi kumkuta kuna shujaa Israeli aliyekuwa na nini? Na ukoma. Anaishi nao. Walikuwa wanamweka nje ya lango. Naomba ukiandike kitu na unielewe, kwa sababu baadaye kitakusaidia ninachotaka kusema. Kwa hiyo wakoma kwa Israeli, unakumbuka historia ya dada yake Musa, Mariam, alipopata ukoma, si ndio? Biblia inasema alitolewa nje ya kambi. Akakaa nje ya nini? Ya kambi. Unakumbuka wale wakoma Yesu alivyokuwa anapita wakawa wanamuita. Wanasema walimuita kwa mbali kwa sababu wakoma walikuwa wanatengwa, hawakai na watu, walikuwa wazima. Kwa hiyo kwa Israeli ukoma ilikuwa inaonekana ni laana. Na hata uwe na uwezo kiasi gani, ukiwa na ukoma unawekwa mbali na watu. Lakini kwa nchi ya Sham ukiwa na ukoma hawakutengi. Ni kama sisi Tanzania. Wakoma wengi hawatengwi, tunaishi nao tu. Kwa nchi ya Israeli huwezi kukaa na watu wazima hata kama una uwezo kiasi gani. Maana yake kama Naaman angekuwa amezaliwa Israeli, mbali na uwezo wake mkubwa, Naaman asingepata nafasi. Umenielewa? Mnaniruhusu tuingie ndani kidogo? Biblia inasema Naaman ikatokea, ukisoma mistari inayofuata, kulitokea na vita, wakaenda Waisraeli wakachukua Samaria, wakamchukua binti. Yule binti alipomwona Naaman akamwona na ugonjwa, akasema laiti ungekuwa katika nchi yetu kuna nabii angekuponya. Taarifa zikafika kwa mfalme wa Shamu. Mstari wa 5. Mfalme wa Shamu aliposikia ile habari akasema, nitapeleka waraka na watu kwa mfalme wa Israeli waweze kumsaidia Naaman apone. Anasema hivi, mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mkononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Mfalme akaandika waraka, lakini mfalme akahakikisha wakati Naamani anaenda, Naamani haendi mikono mitupu. Naamani amebeba zawadi, sadaka. Kwenye zawadi andika sadaka. Wanataja talanta, wanataja mali. Hizi mali sitaki kuingia, lakini kuna siku sio kama ni hapa, sio kwenye darasa la utumishi nilifundisha. Hizi dhahabu zilikuwa ni mali nyingi sana. Zilikuwa ni mamilioni na mamilioni ukibadilisha. Hivi vipande 6,000 vya dhahabu, kama kipande kimoja ni kilo moja ya dhahabu, manake ni kilo 6,000, manake tunazungumzia tani 6,000 za dhahabu. Na ndio maana walipeleka na magari ya farasi. Yaani kwa kuna msululu. Mwanangu nikuulize kitu. Gramu moja ya dhahabu unajua ni bei gani? Wengine wanasema sasa hivi mpaka 400,000, si ndio? Gramu moja ni kilo ngapi? 1,000. Kwa hiyo unazungumzia milioni 400 kama sasa hivi gramu ni 400,000.
Kwa hiyo kipande kimoja alichokuwa nacho ni milioni 400 mara 6,000. Haikuwa hela ndogo, eh? Haikuwa sadaka ndogo, eh? Ukumbuke mfalme wa Shamu anatengeneza ili Naamani apone. Akachukua vyote mfalme akaweka kwenye msafara, wakafika mpaka kwa mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli aliposikia vile, akararua mavazi yake akasema, huyu ananitafuta ugomvi, mimi nawezaje kumponya Naamani? Ananitafuta vita huyu. Wakati anaongea Naamani yuko nje, dhahabu ziko nje, silver ziko nje, na mavazi yako nje, na msafara uko nje, na mwenye ukoma yuko nje. Biblia anasema Elisha akasikia. Alivyosikia Elisha akamwambia, mleteni Naamani kwangu, mimi nitamponya. Kwa hiyo msafara ukahama ukaenda kwa Elisha. Elisha alipomwona, Elisha hakutoka nje wala hakuonana na Naamani. Alimwambia, alimtuma mtumishi wake akamwambia, mwambie akajichove mara 7 katika mto wa Yordani, naye ngozi yake itatakasika. Baadaye Naamani akaenda akajichovya, Naamani akawa mzima. Biblia inasema na ngozi yake ikawa kama ya mtoto mchanga, ilirudi kuwa fresh. Alipoona vile, Naamani akarudi kwa Elisha kuja kushukuru. Hapo ndipo tunapoanza. Hakutoa sadaka kabla hajatakasika, alitoa sadaka alipotakasika. Aliporudi kwa Elisha, mstari wa 15 anasema akamrudia yule mtu wa Mungu, akamrudia Elisha, yeye na mafuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka wa mtumwa wako. Naamani anarudi na kilo 6,000 za dhahabu, anarudi na silver, anarudi na nguo, anarudi na vitu vingi, anavimwaga mbele ya mtumishi wa Mungu Elisha. Anamwambia Elisha, hivi ni vya kwako kama sadaka yangu kwa sababu umeniponya. Afu msikize Elisha anachokisema mstari wa 16. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini Elisha akakataa. Chukua, umeniombea. Yaani kama ni umaskini kwa Elisha ulikuwa ni bye bye. Kama tunapambana sasa hivi kujenga hapa, mtu katuletea bilioni 1, afu mimi mchungaji nakataa. Kwanza watu wa kwanza kunipinga wazee wangu wa kanisa. Baba, hivi unajua kwamba ile hela inamalizia IC? Baba, unajua ile hela kuna mziki baba, kuna magadirisha baba. Baba, hatuna kiwanja chetu kikubwa kingine. Hey. Elisha akashurutishwa mpaka Biblia imesema imeshurutishwa. Maana yake kulikuwa kuna maongezi, watu wanabishana. Ukumbuke baada kuna njaa inakuja Israeli, mkumbuke. Ukisoma mistari ya mbele, wanaenda, Elisha anaenda kwa wana wa manabii, wanashindia matango pori. Alafu kuna mtu anakataa nini? Ukipiga mahesabu kwa kama ni kilo 6,000, kama ni kilo 6,000 kwa milioni 400, tunazungumzia 2.4 trillion. Trilioni 2 na bilioni ngapi? 400 kwa rate ya shilingi 2,000 ya dola. Tunazungumzia zaidi. Tunazungumzia maana yake tuna Okay. Kama ni hela hiyo anaikataa. Hivi tujiulize, mtumishi gani atakataa trilioni 1 Tanzania? Baba amesema hayupo. Okay, assume ni wewe. Hebu usiweke watumishi. Umemwombea mtu, Mungu akafanya nini? Muujiza. Anasema nilitakiwa niende India. Nina milioni 500 nitumie. Ninakupa milioni 500. Hizi ambazo nitakiwa ni Nizipeleke India? Haina haja, chukua mtumishi. Swala kujiza, utakataa? Kwanza milioni 500 nyingi sana. Wewe hapo sasa hivi 300,000 tu. Genesis anasema 50,000 tu. Sasa nifuatilie kwa makini. Be careful na unavyovipokea, isifungue mlango wa kifungo. Kwa nini swala kwanza? Kwa nini Elisha amekataa? Nini kingetokea kama angepokea? Vitu viwili tunaanza. Kwa nini Elisha anakataa ile sadaka? Na kama angepokea Elisha, nini kingetokea? Wakati mfalme anatoa wa Shamu, Elisha hakuwepo. Wakati sadaka inaandaliwa hizi zawadi, mfalme wa Israeli hakuwepo. Wakati wanaandaa hizi zawadi, hawakuziandalia Israeli, waliziandalia Shamu. Kwa nini Elisha anakataa? Ukisoma mlango wa nyuma, kuna mama anaitwa Mshunami. Biblia inasema mama Mshunami akawa anampa Elisha sadaka. Kila alipokuwa Elisha akipita kwa mama Mshunami, mama Mshunami alikuwa akimpa sadaka ya chakula Elisha, na Elisha alikuwa anakula chakula. Kwa nini kwa mama Mshunami hakukataa? Biblia inasema mama Mshunami akampa pia nyumba, akamwekea na meza na kitanda. Kila alipokuwa anapita Elisha, alikuwa na mojawapo ya nyumba za Elisha ilikuwa nyumba iliyojengewa na mama Mshunami. Alafu sio hiyo tu, mama Mshunami Biblia inasema alikuwa ni mwanamke mwenye cheo, ni tajiri, na yeye alikuwa na provide sadaka kwa Elisha, lakini Elisha azikatai. Kwa nini hizo hizo sadaka Elisha anazikataa kutoka kwa mtu aliyemponya? Na kwa mama Mshunami alikuwa anazipokea mpaka akamfufua mwanae. Kwanza alimwambia utapata ujauzito. Alikuwa hana mtoto, lakini mtoto akafa. Mnakumbuka historia? Bado akamfufua, lakini bado Elisha aliendeleza upendo. Wagonjwa ni wawili, mmoja anatoa sadaka anaipokea, mwingine akitoa sadaka haipokei. Nini Elisha alichokuwa nakiona? Andika hivi, sadaka yoyote inafungua mlango wa kifungo kwenye maisha yako. Sadaka yoyote, ama kwenye bracket andika zawadi yoyote unayopokea inaweza ikafungua kifungo chenye nira ngumu ama kifungo chenye nira nyepesi. Lazima ikufunge. Sadaka yote unayopokea lazima ikufunge. Ni kama wewe ukipeka sadaka kwa mchungaji, nyuma kuna maneno, si ndio? Unasemaje? Naiachilia hii sadaka ili Mungu labda anipe mtoto, Mungu anifanyie hiki, Mungu anipe nafasi. Yale maneno ni kifungo kwa yule anayepokea. Maana yake unapoachilia sadaka, kuna kitu unakiachilia, lakini kuna kitu unanyang'anya kutoka kwa anayepokea. Ninaeleweka? Sadaka yoyote unapokuwa unatoa kwako inatoka hela, kwa yule anayepokea kuna kitu unachokitaka kwake unamnyang'anya. Kwa hiyo sadaka yoyote ni mabadilishano katika ulimwengu wa roho. Kuna mmoja anapokea, kuna mmoja anatoa, na kuna mwingine anatoa pia na yeye ananyang'anywa. Ukija kanisani, kwa nini unakujaga na sadaka? Eti unatoa tu kwa sababu unamsaidia Mungu? Humsaidii Mungu. Kuna vitu unavitaka kwa Mungu, ndio maana unatoa. Halo? Tunapotoa sadaka maana yake sana tunajinyenyekeza, lakini unamwambia Mungu, naachilia hii sadaka, linda kazi yangu. Means kuna ulinzi unaochukua. Mungu alinde kazi yako. Mungu linda afya yangu. Kwa hiyo Mungu anaipokea sadaka yako, lakini kuna afya unaichukua kwa Mungu. Sasa tu nikiwa mimi nimesimama, ndo Elisha. Maana yake wakati anachukua sadaka ya mama Mshunami, wakati anachukua Elisha anatoa uzao. Kuna uzao kwa Elisha unachukuliwa. Alo? Yaani leo unielewe vizuri. Wangapi niisha waacha? Tuko sawa? Kama tuko sawa ninyoshe mkono hivi. Sadaka yoyote inanyang'anya, inachukua kwa mtu ambaye amedhaminiwa na Mungu, amepewa mamlaka na Mungu.
Kwa kupenda. Unapokuja kwa mchungaji, mchungaji, naiachilia sadaka yangu kwa sababu hii na hii, kuna kitu nakiamini ninacho, nikikikutamkia kinaenda, si ndio? Unapoachilia sadaka kwa watumishi, unaamini kuna neno analo. Hilo neno kabla hujamwachilia sadaka, hilo neno analo yeye. Unapoiachilia sadaka, maanake hilo neno linatoka kwake, linakuja kwako. Lakini na wewe kuna baadhi ya fedha ya kwako unaitoa, inapotea. Unachokitaka ni nini? Neno. Kwa sababu unaamini hili neno litanifaa nini? Tumeelewana katika hiyo sehemu. Means wakati anaipokea sadaka ya Mshunami, Elisha alishaona kwamba nikipokea hakuna madhara kwa sababu Mungu wake ni Mungu wangu. Lakini kwa Naaman alipokuwa anaiangalia sadaka, swala sio sadaka. Hii sadaka kuna sehemu imetoka. Na kama imetoka sehemu kwa Washami wana Mungu wao, huyu Mungu kuna vitu anavichukua vya kwangu. Ngoja nikuonyeshe. Hiyo ni 15 eh? Mstari wa 18. Mstari wa 18 anasema hivi: jambo hili bwana mwangu amwachilie mtumwa wako. Akaendelea kusema, akaomba mchanga, achukue tu mchanga ende nao. Akasema hivi, jambo hili bwana wangu amwachilie mtumishi wako, yani niachilie basi nichukue hata mchanga kutoka kwako. Bwana wangu akiingia nyumbani kwa Rimoni ili aabudu humo, naye akitegemea mkononi mwangu, nami nikijinama nyumbani mwa Rimoni, hapo ninapojiinama nyumbani mwa Rimoni, Bwana amwachilie mtumishi wako jambo hili. Aha, tunaanza kuona kwamba Naamani anaelezea hivi, nikitoka hapa nikirudi kwetu, kuna Mungu wetu anaitwa Rimoni. Mwandike, Mungu wa Sham anaitwa Rimoni. Anaelezea kwamba sisi wa Syria hatufanyagi kitu bila ruhusa ya Mungu wetu Rimoni. Yaani hata hapa nikitoka hapa ninarudi tena kwa Mungu wetu anaitwa Rimoni. Kama sio mimi, mfalme ambaye ni bwana wangu ataenda kumshukuru Rimoni kwa hiki kilichotokea. Atahitaji kitu chochote kutoka mkononi. Wakati anaongea hivyo, Elisha anamkatalia mpaka kuchukua mchanga. Anasema uchukue mchanga hapa. Mchanga, Elisha anamwambia huchukui hata tone la mchanga. Mchanga hauendi kwa Rimoni. Okay. Kama Naamani anaanza kutoa siri kwamba nikitoka hapa, anasema mstari wa juu anasema Naamani anasema sitaabudu Mungu mwingine, lakini bosi wangu aliyenipa hizi sadaka nikuletee ana Mungu wake anaitwa Rimoni. Nikitoka hapa atanidai kitu nilichotoka kwako nacho. Atataka mchanga, na huo mchanga ninamjua bosi wangu. Bosi wangu ataenda kumwabudu Mungu wake, ataenda kwa Mungu wake kupeleka mchanga uliotoka kwako. Elisha anasema utoke na mchanga. Sasa turudi kwenye sadaka alizozileta. Sadaka alizozileta Naaman kwa Elisha hazikutoka kwa Naaman, zilitoka kwa mfalme. Maanake kama zilitoka kwa mfalme, Elisha alipokaa kabla hajazipokea alianza kumuona mfalme nyuma ya sadaka, alafu nyuma ya mfalme alimuona Rimoni akiziatamia sadaka. Elisha alipoziona akasema kweli ni sadaka nzuri, zitanivusha, lakini kuna madhabahu hizi sadaka zimetoka. Ninajua principle ya kiroho. Nikichukua hizi sadaka nimejiingiza kwenye kifungo cha huyu Mungu. Na nikijiingiza kwenye kifungo cha huyu Mungu, kuna vitu atachukua vya kwangu, ataanza kudai. Na principle ya kiroho, anayepokea sadaka ni lazima na yeye atoe. Watumishi mnaotarajiwa mnanielewa? Unajua kuna mtu, hii hazifanyi kitu. Hizi tunaziombea hizi. Wewe unaombea sadaka za mtu. Tunazitakasa hizi. Wewe. Elisha aliangalia. Swala kujiuliza, swala sio sadaka. Swala sadaka zimetoka Wapi? Sadaka zimenenewa nini? Hizi sadaka, mfalme wa Shamu alikuwa na akili. Huyu mfalme alikuwa na akili sana. Akasema, ninajua kuna huyu mtu anaitwa nabii wa taifa la Israeli, ana macho. Biblia inasema, mistari ya mbele, anasema mfalme wa Shamu alikuwa akipanga kwenda kuwapiga Israeli. Elisha anamuona chumbani kwake. Elisha yuko Israeli, Samaria, lakini ana uwezo wa kuingia rohoni, akasafiri rohoni, akafika mpaka chumbani kwa mfalme. Mfalme aongee na mtu, mfalme akiwa anaongea chumbani kwake, aidha ndani yake au na mke wake, wakisema leo tunaenda kuwavamia Israeli, tukawakamatia wapi? Pale Swaswa pale kwenye kona pale, tunakaa pale tuna. Wakati anaanza hivyo, Elisha anajua. Anamwambia mfalme wa Israeli, usiende hii njia. Unaweza ukajua mfalme wa Shamu alikuwa anamtafuta Elisha kiasi gani. Akajua watumishi wanapenda nini? Sadaka. Ili nikamate uwezo aliokuwa nao, napeleka sadaka. Na napeleka sadaka ambayo hajawahi kupokea aina hiyo. Nimesoma hakuna kiwango cha sadaka alichowahi kupokea Elisha kikubwa kama hiki. Sadaka ambayo wewe mwenyewe unajiuliza. Ndio maana anasema hivi, alimshurutisha apokee, anakataa. Mabishano yalikuwa makali. Pokea, sitaki. Watumishi wake wakamfuata, baba, hii nyumba yenyewe tunakaa tumepanga, hii nyumba tunajenga magorofa, huduma inaenda smooth. Anakataa kupokea. Zawadi ngapi umepokea? Wewe viatu vingapi umepokea? Pete ngapi umepokea? Cheni ngapi umepokea? Viwanja vingapi umepokea? Unajua Rimoni yupo kwenye ulivyovipokea. Means kuna vitu unavipoteza kwa sababu mtawala aliyekaa kwako anachukua anavyovitaka, umemfungulia mlango. Nini kingetokea kama angepokea Elisha? Andika. Nini kingetokea kama angepokea? Kitu cha kwanza, uwezo wa kuona wa Elisha ungechukuliwa. Elisha alikuwa na uwezo wa kuona. Biblia inasema kuna muda majeshi ya Shamu yalimzunguka Elisha, akamwambia Mungu, Mungu mfungue macho mtumishi wako aone vile ninavyoona mimi, jinsi tulivyozungukwa. Means Elisha alikuwa na uwezo. Wakati huyu Mungu, wakati Naamani anamshurutisha apokee, hata Naamani hajui. Walichokuwa wanakitafuta ni kuchukua macho ya Elisha asiwe na uwezo tena kufanya nini? Wa kuona. Means unaweza ukapokea zawadi, unaweza ukapokea kitu cha mtu kama amekisemesha, aseme asiwe na vision, asiwe na mawazo ya kuendelea, asiwe na ndoto za kutaka kuwa tajiri, asiwe na namna yoyote ya yeye kusogea, wanachukua. Kitu cha kwanza walitaka kuchukua macho ya Elisha kwa sababu Elisha anaona. Kitu cha pili, Elisha alikuwa ni mtu wa miujiza. Ukisoma hapo mbele mlango unafuata, anasema kuna muda watumishi wake waliazima shoka likazama kwenye maji. Alafu Elisha alichukua tu kijiti, shoka likaja nini? Means huyu jamaa alikuwa anatembea katika miracles. Lakini mnakumbuka kwamba kulikuwa kuna njaa, alafu akatamka neno kwamba kesho majira kama haya nchi yote itakuwa na chakula. Mnakumbuka hilo somo? Means ni kwa neno. Huyu jamaa alikuwa ana uwezo wa kufanya miujiza isiyokuwa na kiwango. Kwa kitu kimojawapo ambacho huyu Mungu alikuwa anakiona siku zote, Shamu ni adui wa Israeli. Kwa hiyo kama kuna mtu anayeweza kubadilisha neno, mfalme hawezi kushinda vita. Alichokuwa anakitafuta Rimon, huyu mungu wa Shamu, ni kuondoa uwezo wa yeye kufanya vitu vya kimiujiza kwa Elisha, kunyang'anya mikono yake, neno lake lisiwe na nguvu tena. Wakati namuongelea Elisha, jiweke wewe. Kuna vitu ulikuwa una uwezo kufanya zamani. Hujawahi kumtenda Mungu dhambi. Wewe sio mlevi, wewe sio mzinzi, sio mwizi, lakini vile vitu havipo tena. Mlango gani umeufungua? Kuna sehemu upo, kuna kifungo kipo usichodhania ulipokea. Ulipopokea, Mungu akasema na wewe, akakukosesha amani. Usipokee. Usipokee kwa kitu. Achilia, kirudishe. Ukagoma. Ukasema sirudishi.
Sirudishi. Huyu sio Mungu. Huyu mara nyingi tunamkimbizaga shetani, huyu shetani. Kumbe naye shetani anasema, jamani, mimi tena. Huyu ni wewe mwenyewe. Means kama Elisha angechukua uwezo wa kuanza kufanya miujiza kwa Elisha, ungeondoka. Nilisema hivi, sadaka yoyote unayopokea inadai ichukue vitu kwako. Macho yangechukuliwa, uwezo wa mikono ungefanya nini? Ungechukuliwa. Kitu gani kingine? Elisha alifanya nini kingine? Kitu gani kingine? Yes, kitu cha mwisho, asiwe na uwezo wa kuponya. Elisha alikuwa na uwezo wa kutamka watu wakapona. Means kwa sadaka ambazo angepokea Elisha kuna uwezo wa kuponya watu. Elisha ungeondoka. Sasa ukisoma mistari inayofuata pale, Biblia inasema hivi. Jamaa alipoondoka, Gehazi akamfuata kwa wapi? Kwa nyuma. Elisha alipoona hakuambia watumishi wake nini amekiona. Kilikuwa cha kwake kwa sababu sadaka zilikuwa za kwake. Gehazi akaingilia kati sadaka za nani? Za Elisha. Bila kumuuliza bosi wake kwamba baba, kwa nini umekataa hizi sadaka? Akasema baba, nadhani baba yuko sawa. Isikose aliongea na wenzake, bwana, wewe fuata. Wewe chukua mzigo. Kwa sababu hapa tuna shida nyingi katika huduma. Baba atakuja kuona matokeo. Alafu baba akiona matokeo anasema, sisi baba ndo ile sadaka. Wakati anazipokea anarudi kwa Elisha. Elisha anamwambia hivi, roho yangu ilienda na wewe. Umuone jamaa alivyokuwa mbaya. Wakati unaenda na mimi nilikuwa pamoja na wewe. Bumper to bumper. Wakati unapokea nilikuwa pamoja na wewe. Sasa angalia kitu ambacho Elisha anamwambia hivi. Anasema hivi, ukoma wa Naaman umekujia. Ni kwamba umefungua mlango, vyote vya Naaman, lifestyle ya Naaman, unifuate kwa makini. Lifestyle ya Naaman, ugonjwa wa Naaman, muonekano wa Naaman umehama, unakuja kwako. Alafu na wewe pia unapoteza status uliokuwa nayo. Wewe ni nabii, kuanzia leo hautaona, hautasikia, hautafanya miujiza. Lakini pia Naaman hakuwa mtumishi, hakuwa mfanyakazi wa mtumishi. Naaman alikuwa amri jeshi, mfanyakazi wa mfalme. Na wewe unapoteza nafasi ya kufanya kazi madhabahuni. Kuanzia leo hautafanya kazi madhabahuni. Sio kwa sababu mimi nakufukuza, kwa sababu ya aina ya sadaka haikutaki ukae madhabahuni. Inaleta ukoma. Inaleta ukoma. Biblia inasema hivi, Elisha alipotoka pale, not Elisha, Gehazi alipoondoka, ukoma wa Naaman ukamvaa, akawa mweupe kama theluji. Mistari inayofuata umeiona? Ukoma wa Naaman ukamvaa nani? Gehazi. Kwa hiyo Gehazi anaondoka na ukoma. Lakini pia anasema hivi, wewe na uzao wako ukoma umeingia. Tuangalie ukoma. Ukoma uko aina mbili. Kuna ukoma wa mwili na ukoma wa roho. Hata kama Elisha asingemtamkia Gehazi ukoma, bado ukoma wa ndani angekuwa nao. Ukoma wa ndani ni nini? Sifa za ukoma ni kukausha, ni kukatakata, ni kuharibu. Una ngozi nzuri inaharibika. Means kuna vitu kwa Gehazi vingeanza kuharibika. Kuna uwezo wa kuona kwa Gehazi ungeanza kuharibika.
Gehazi asingekuwa anatamani kukaa madhabahuni kwa sababu ukoma unaharibu yeye kukaa madhabahuni. Lakini akienda kufanya kingine Gehazi hakiharibiki. Lakini pale kwenye neno kinamharibia. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo nadhani mlango wa 4, wakati Mungu ana not mlango wa kwanza wa pili, mlango wa kwanza au wa pili. Wakati Mungu anawaambia anasema hivi, siku mtakayokula hii tunda hakika mtakufa. Kwenye Mwanzo. Mnakumbuka? Mungu anamwambia Adamu, matunda yote unaweza kula, lakini siku utakapokula tunda hili utakufa. Swala kujiuliza, wakati amekula tunda alikufa? Hakufa. Lakini mauti ilishaingia. Kuna vitu wakati kabla hajaambiwa vilikuwa havifi, lakini ghafla vitu vinaanza kufa. Huku mwilini anaishi, lakini vitu kwenye maisha yake vinafanya nini? Vinakufa. Lakini hata hivyo Adamu aliishi miaka mingi sana, 100 na kitu huko, mia ngapi huko, si ndio? Lakini bado mauti ilikuwepo. Means alitakiwa aishi kwenye Eden bila kufa. Lakini mauti kaingia kwa sababu tu hakutii. Means unaweza ukawa na ukoma usionekane mikononi, lakini kwenye vitu vyako kuna ukoma unatembea. Ni kwa sababu umefungua mlango, ukoma umeingia. Kwa hiyo aliyempa ukoma Gehazi sio Mungu. Aliyempa ukoma Gehazi ni Elisha. Alimwambia ukoma wa Naaman unakufuata. Kwa sababu kiuhalisia Rimon hakutaka Elisha awe na ukoma mkononi. Alitaka kuwa na ukoma kwenye huduma yake. Kwa hiyo kuna ukoma wa aina mbili. Elisha anauelezea ukoma na uona rohoni, alivyoutamka ukoma ukatokea mwilini. Lakini ndani ya Gehazi kuna ukoma mwingine. So watoto wake Gehazi wanaweza wakazaliwa wasiwe wana ukoma wa mwilini, lakini wana ukoma kwenye vitu wa rohoni. Mnanielewa? Mnanielewa? Na wakati huu inawezekana Gehazi ana watoto kwa sababu alienda kuficha nyumbani kwake hivi vitu. Inawezekana na mke, inawezekana na watoto Gehazi, inawezekana. Watoto wake sio kwamba walipata ukoma pale pale. Hawakupata ukoma. Lakini ukoma umeingia kwenye familia kwa maana sio ya ngozi, ila kuna vitu kwao vitaanza kufa kwa sababu ukoma baba ameufungulia mlango. Ni kama mauti ikiingia kwako, sio kwamba wewe unakufa, ila kuna vitu vinakufa. Means tunasemaga kuna spirit of death. Sio kwamba wewe utakufa. Kuna vitu kwako vinakufa automatically. So tunapoomba hatuombi wewe kwamba tunaomba spirit ambayo inafanya kazi ya vitu vyako kufa iweze kuondoka. Wakati Gehazi anaondoka, Biblia inasema Gehazi akaondoka. Akaondolewa kwa Elisha. Elisha akatafuta mtu mwingine na nafasi ya Gehazi. Alafu hatumuoni tena Gehazi akiongea sehemu. Hatumuoni tena Gehazi akitokea sehemu. Elisha akatafuta mtu mwingine. Gehazi alikwenda wapi? Okay, mnakumbuka mwanzo nilisema hivi, ukiwa na ukoma Israeli haukai kwenye jamii, unatengwa. Kwa hiyo tukubaliane wote kwanza, Gehazi alitengwa, sio na Elisha. Gehazi alitengwa na jamii. Wakoma walikuwa wanakaa wapi? Wakoma walikuwa wanakaa nje ya geti. Naombeni mnifuatie kwa makini. Tunakubaliana tukubaliane? Gehazi amepoteza nafasi kukaa karibu na Elisha, lakini pia amepoteza nafasi kukaa karibu na jamii. Kwa hiyo Gehazi sasa hivi anakaa kule getini nje, ni kwa sababu ana ukoma, na kwa taratibu za Israeli mwenye ukoma hakai na waliokuwa wazima. Kwa hiyo anawekwa nje Gehazi kwa sababu alitoka na ukoma. Kuna lifestyle kwa Gehazi inabadilika. Lakini wakati vinaendelea, vitu vya Naaman vikamwingia Gehazi. Kama Naaman alikuwa jasiri, Gehazi naye alikuwa jasiri. Si amechukua. Kama ni ujeshi, naye ndani yake kuna kitu cha Naaman ngani ina ukoma, lakini kuna nature ya Unaaman imeingia kwake. Kwa sababu vyote alivyokuwa navyo Naaman viliingia kwake, na vyote alivyokuwa navyo Gehazi vilichukuliwa na Rimoni. Mungu ninaomba wanielewe. Naomba wanielewe. Leo tuko ni kama Bible study, usipoweza kuelewa nyosha mkono. Sawa?
Fungua na mimi kitabu hapo cha Wafalme wa Pili mlango wa 8. Kuna kitu very strange kilitokea. Mlango wa 8. Sasa twende mstari wa 5 ndo alafu tutarudi kule juu. Tumefika wote? Wafalme wa Pili mlango wa 8 mstari wa 5. Biblia inasema hivi, ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama huyo mwanamke aliyemfufulia mwanawe alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanawe ambaye Elisha alimfufua. Mstari wa 4, basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa mtu wa Mungu, yani Elisha, akinena, uniambie na kusii mambo makuu yote aliyoyafanya Elisha. Tunarudi. Gehazi anapata nafasi ya kuitwa na mfalme, ya kuongea na mfalme, lakini ana ukoma. Halo? Halo? Wangapi nimewaacha? Wangapi tuko pamoja? Tuko pamoja. Tulisema wenye ukoma wanakaa nje ya geti. Kwa Israeli huwezi kukaa na, sio mfalme, ndugu zako tu. Huwezi kukaa nao ukiwa na nini? Na ukoma. Hata chakula kuna namna wanapelekewa, hawastahili kukaa. Sasa hivi Biblia inatuambia hivi, Gehazi alikuwa mtumishi wa nani? Wa Elisha na mwenye ukoma. Kwa sababu Biblia inatuambia kwenye mlango wa 5 aliondoka akiwa na nini? Na ukoma. Na haituambii wapi alipona ukoma. Kwa hiyo bado anafanya nini? Ana ukoma. Halo? Inakuwaje mfalme anamuita Gehazi mwenye nini? Ukoma, anaongea naye kumuulizia habari za Elisha. Nini kimetokea mpaka mfalme amuite Gehazi? Mfalme ameshindwa kutafuta watu wengine mpaka anamuita Gehazi. Biblia inatuficha nini? Wakati Naamani anatoa, hakutoa tu ukoma, kuna vitu aliviachilia vibaya na vizuri vya Naamani, Gehazi aliondoka navyo. Ingawa Naamani alikuwa na ukoma, lakini Naamani alikuwa anapiga story na nani? Na mfalme. The same nature imeingia kwa Gehazi. Kabla Gehazi ana ukoma, Gehazi hajawahi kuongea na mfalme. Lakini Gehazi amepata ukoma, Gehazi anaitwa na mfalme. How? Means kuna vitu ambavyo ingawa Gehazi ameachiliwa ukoma, kuna vitu vya Naaman Gehazi amechukua. Oh. Kuna muda unasoma Biblia mpaka unatetemeka. Unasema Mungu, how? Kumbe ulimwengu wa roho is very serious. Baada ya kusoma nilisema Mungu, sitakuwa napokea sadaka ovyo ovyo. Ukiona sasa unakuja na sadaka na ikataa, usikasirike. Wewe unataka kuchukua nini kwangu? Biblia inasema hivi, mfalme wa Shamu akamwita Naaman, wakawa wanaongea, akampa. Alafu mstari wa 8, Gehazi na yeye anakaa. Gehazi alikuwa nje ya lango. Swala la kujiuliza, Gehazi alipitaje pitaje kutoka nje ya lango apite kwa mawaziri wote, kwa walinzi wa mfalme, mpaka kae na nani? Na mfalme. Kuna another force ambayo anayo Gehazi sasa hivi, haijatokana na Mungu, ilitokana na Rimon. Kuna influence anayo Gehazi ambayo hajawahi kuwa nayo hata alipokuwa anakaa na Elisha, hakuwahi kuwa nayo. Hawa watu wameachilia kitu cha ajabu sana. Wakati Rimon yupo, Rimon ana uwezo wa kumcontrol Gehazi. Yaani manake ana agent mwingine ndani ya Israel wakati yeye yuko Sham, kwa sababu kuna spirit zimeingia kwa nani? Kwa Gehazi. Huyu ni wa kwangu. Kuna vitu alichukua vya kwetu.
Tuna haki ya kuingia kwake na kufanya. Sasa what I have come to realize ni this. Wakati Gehazi amefukuzwa, okay, kwa nini mfalme amemuita? Kuna vitu Gehazi alivifanya ambavyo Biblia haijaandika, lakini huyu ni mimi ninadhani. Kitu cha kwanza, Gehazi kuna kitu alikifanya ambacho kilimshtua mfalme mpaka akapata ukaribu na mfalme ingawa na ukoma. Biblia inasema hivi, kulikuwa na wakoma wanne kipindi cha njaa. Wakati njaa inatokea, Gehazi tayari ana ukoma, hakai ndani. Yes, mstari wa 5, alafu njaa inatokea mlango wa 6. Mlango wa 6 anasema hivi, kulikuwa na njaa Israeli ambayo mpaka watu wanakulana wenyewe kwa wenyewe, mnakumbuka? Alafu Elisha akalitamka neno, akasema majira kama haya kutakuwa na nini? Kesho na chakula. Alafu Biblia ina jump inasema hivi, kulikuwa na wakoma wanne waliokuwa wako nje ya geti. Wakati wale wakoma wako nje ya geti, wakaamka hivi asubuhi. Biblia inasema hivi, kulikuwa kuna wakoma wanne. Lakini Gehazi naye amefukuzwa, yuko nje ya geti. Naye ni mkoma. Neno lilipoachiliwa la Elisha, Gehazi is among the leprosy. Is among the leprosy. Was among the leprosy. Was outside the gate. Naye yupo. Lakini Biblia imesema kuna wakoma wanne. Wakati neno linaachiliwa, Biblia inasema hivi, neno lilipoachiliwa, wakoma wakaamka wakasema hivi, tukiingia ndani hakuna chakula tutakufa. Twendeni kwa Washami wana chakula. Walijuaje Washami wana chakula? Hawa ni wakoma, hawajawahi kuwa na historia na Washami. Kuna mmoja na information na Washami. Anawajua Washami, na huyu anamjua kwamba Washami walikuja kwa baba yangu Elisha, walikuja na vyakula, walikuja na fedha, wana mali. Tukikaa hapa tutakufa. Twendeni. I have information about the Syrian army. Unanielewa? Biblia haijasema ni nani, lakini huwezi ukaniambia hivi eti kwa mfano Mama Weje, hujawahi kwenda Uganda, hujawahi kupata taarifa za Uganda. Kipindi hiko hakuna social media, hakuna TV. Alafu leo useme hivi, Uganda jamani kuna maharage ya Mbeya na Tanzania kuna uhaba wa nini? Alafu eti unasema hivi twendeni kuna maharage ya Mbeya. Hujawahi. Hujawahi. Huwezi ukadea. Kwa nini usiseme usiende Malawi, Zambia, uende wapi? Uganda. Means kuna mmoja alileta taarifa. Kuna mmoja alisema hivi, no, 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 twendeni kwa Washami, tusiende Lebanon, tusiende Jordan, twendeni kwa Washami kwa sababu siku chache nyuma zilizopita, huu ukoma wangu mnaouona, kuna sehemu nilikuwepo na nilimuona Mshami akileta aina ya vyakula ambavyo sijawahi kuviona. Nilimuona Mshami akiwa ni tajiri, sijawahi kuona utajiri wa namna hiyo. Na mimi nilipokea baadhi ya vitu nikapata ukoma. Twendeni kule. Ikitokea nimemuona Naamani, Naamani atanikumbuka, hawezi kuniua. Ndio maana anasema hivi, tukimbilieni kwenye kambi ya Washami. Why? Anajua kuna mtu mmoja ni jemedari atanitambua tu kwamba huyu ni Gehazi huyu. Mpeni chakula. Halo? Halo? Huyu jamaa akachukua wenzake watatu ambao walikuwa ni babesti wake. Ndio maana anasema pia ukimwona mtu amechoka jiambatanishe, huwezi kujua ana neno la Naamani huyo. Halo? By the way, katika sehemu ambapo ukitaka kuwa na rafiki ambaye atakukumbuka kipindi amechoka, msaidie. Akiwa navyo, afu ndo anajiambatanisha, unaonekana wewe chawa. Lakini kipindi hana, ukamshika mkono, ukaenda naye, huyu jamaa kuachi. Means hizi taarifa Gehazi alikuwa anawapa wenzake, jamani, nina uhakika kambi ya Washami ina chakula. Tusiingie humu ndani. Humu ndani mimi najua hakuna chakula, lakini kambi ya Washami ina chakula. Twendeni. Alafu sio hiyo tu, hawawezi kutua wale jamaa. Kuna jamaa anaitwa Naaman, alikuwa kama sisi, alafu ndo mkuu wa vikosi vyote. Mimi nikifika pale nitaambia niitieni Naaman, mwambieni Gehazi yuko hapa, hatuwezi kuuawa. Jamaa akawauzia idea, wakasema tusiingie ndani, tutakufa kwa njaa. Twendeni wapi? Kama haya maneno anayosema Gehazi ni ya kweli, tukienda kwenye kambi ya Washami sisi hatutakufa, sisi tutaishi kama wafalme. Ninajua Biblia yako haijaandika hivyo, najua hata ungesoma miaka 10 usingeona, lakini ile kwa neema ya Mungu umeona. Biblia inasema hivi, alipoenda Elisha nani Gehazi, walipokuwa wanatembea, Biblia inasema hivi, walikuwa wakisikika kama kishindo cha majeshi ya Misri na majeshi mengine ya nchi zingine. Means ujemedari wa Naaman alikuwa nao ulimvaa Gehazi. Ulipomvaa Gehazi, haukuishia kwa Gehazi, akawaambukiza na wenzake the same spirit. Na ndio maana Mungu alipoleta neema ile ya neno juu ya Gehazi, alipokuwa anatembea, kwa sababu yeye ni jemedari, ili multiply, ikaonekana kama ni majeshi yanatembea, kwa sababu tayari Gehazi ingawa ana laana ya baba yake, lakini kwenye ulimwengu wa roho wanaitumia kudefeat maadui zao. And I prophesy to you right now, chochote ambacho adui alikitengeneza kama laana kwako, I multiply it. Ninakibadilisha sahihi, ninakigeuza sahihi. Hicho hicho ambacho alikurudishia, hicho hicho ndo tunakitumia leo kuwarudishia. Wakati wao wanadhani tumempa Gehazi ukoma, Mungu anasema hatujachukua na sisi ukoma tu, tumechukua na vyote vya Naamani anavyo Gehazi. Yes, amefanya kosa na baba yake amemlaani. Sio mimi Mungu, baba amelaani. Ukoma ulitakiwa uwepo ndani spirit ya Gehazi, lakini babake akasema uje na nje, na ukatokea. Lakini mbali na hiyo, kuna vitu ingawa wao wanadhani wametuchezea, kuna vitu vya Naaman na pia na sisi tumevichukua. Hey, ninakataa kuchukuliwa vitu vyetu tu. Kama wamechukua chochote, na sisi tunachukua vya kwao. Tunachukua nafasi zao, tunachukua majina yao. Chochote walichokichukua cha kwako, na sisi tunachukua vya kwao. Kuna wimbo unasema, what the Lord has done, God has turned it around. What the enemy made for evil, God has turned it round. Chochote ambacho adui alikifanya kwa ubaya, Mungu anakitumia kwa wema. Na ndio maana Elisha ana macho ambayo rimoni ya kuyachukua. Alipochungulia alimuona Gehazi. Alafu alipomuona Gehazi hakumuona Gehazi. Aliona kuna spirit ya kijeshi anayo Gehazi. Alafu Gehazi ameambatana na wengine watatu wako wanne. Akasema nikiliachilia hili neno kuna roho zitashuka kwa Gehazi. Alafu Gehazi kwa sababu anacho neema, kazi yake ni kuexpand. Ndio maana alisema hivi, alikuwa na uhakika. Akamwambia akida hivi, utaona watu wakipokea chakula ila wewe hautakula. Kesho chakula lazima kitokee. Alafu uone kinachofanyika. Ngoja nikwambie, Elisha alikuwa anaona nini kinaenda kutokea. Alisema ninalitengeneza gesi. Kama Elisha huyo huyo, mistari inayofuata, milango inayofuata, amevamiwa na jeshi la Washami. Akamwambia Mungu, mfungue macho mtumishi wako aone wingi wa malaika waliotuzunguka. Kumbe ana uhakika. Ana uhakika kwamba nina jeshi natembea nalo. Alafu kuna kijana wangu nimemlaani ingawa ameondoka. Lakini huyu kijana bado ana roho wa Mungu ndani yake. Ninaachilia hiyo roho iende huko huko alipo. Malaika waanze kuongezeka alipo Gehazi, waanze kumultiply walipo Gehazi. Na mimi nina multiply juu yako. Jeshi la malaika likaje juu yako. Ingawa anasema umekauka, jeshi la malaika likaje juu yako. Ingawa anasema hauna kitu, jeshi la malaika likaje juu yako.
Kwa sababu bado roho ya Mungu iko ndani yako, ingawa na maneno aliyoachilia, lakini Mungu akamultiply. Hey, hatujalishi tuna ukoma kiasi gani, bado roho wa Mungu anafanya kazi ndani yetu. Haijalishi tumechakaa kiasi gani, lakini roho wa Mungu bado anafanya kazi ndani yetu. Ninaliachilia hili neno. Majira kama haya mwakani, utakuwa na vingi vilivyoongezeka. Majira kama haya mwakani ukawe na vingi vilivyoongezeka. Baba akamultiply. Baba akaviongeze ndani yako. Imagine Naaman, Biblia inasema hivi, hakuwahi kushindwa vita. Alikuwa jemedari. Alafu Biblia inasema hivi, walipokuwa wakisogea, Washami walikimbia wote. Sio Washami tu, hadi Naaman alikimbia. Means, sikiza nikwambie Naaman, ujasiri wako sasa hivi hauko kwako. Kuna mtu anaitwa Gehazi ameuchukua. Unanielewa? Unanielewa? Hey. Naaman, Biblia inasema alikuwa akishindana. Ukisikia Naaman yupo, unashindwa hiyo vita. Sasa hivi Naaman hana ukoma, ni mzima. Lakini Naaman alikimbia. Alikimbia kwa sababu gani? Alichokuwa nacho Naaman hana tena. Anacho. Nimelipenda hili darasa. Analo na Gehazi ndicho anacho. Na kwa sababu Gehazi anacho, Gehazi haogopi tena. Ujasiri wa Naaman uko kwa Gehazi. Ingawa ana ukoma. Naaman alikuwa na ukoma na anaenda kupigana akiwa mbele. Sasa hivi hatumuoni Naaman. Sasa hivi tunamuona Gehazi. Tunamuona Naaman mwingine wa Israeli. Ana ukoma lakini ana spiriti ya Naaman. Alafu anasogea, anamfuata. Anajua wewe sasa hivi you are weak kama mimi nilivyokuwa weak kipindi kile. Siwezi vita. Naaman anaogopa. Biblia inasema walifika, walikuta Washami wameacha vyakula vyote, kila kitu, wamekimbia. Inakuwaje unakimbia ulikuwa kamanda, tena unakimbia kwa kusikia kishindo tu, hujawaona watu? Means kuna kitu kimefanyika. Kuna kitu wamekuchukulia. Kuna kifungo Naaman umeshafungwa. Ingawa umepokea uponyaji, lakini umepata uoga wa Gehazi. Na ujasiri wako umetoka kwako, umeingia kwa Gehazi. Ninabadilisha kila hofu kwenye maisha yako. Ninabadilisha kila hofu kwenye maisha yako. Ninabadilisha kila uoga kwenye maisha yako. Walidhani wamekukomoa, leo tunasemesha, tunabadilisha vyote. Kifungo walichotuwekea, nira waliotuwekea, tunaibadilisha kuwa nira nyepesi na sio nira nzito. Mzigo waliotuwekea tunaubadilisha kuwa mzigo mzito kuwa mzigo mwepesi. Biblia inasema walipofika kwenye kambi ya Washami walikuta vyakula. Alafu na maneno wakaongea. Wakasema hivi, sio vizuri kufurahia peke yetu. Twendeni tukafurahie, tukamwambie na mfalme. Unajua nani alienda kuongea na mfalme? Hawa wakoma wengine hawajawahi kuonana hata na diwani wa mtaa. Lakini Gehazi wakati yuko na Elisha kukutana na mfalme, it was simple. Na ndio maana mfalme alipokuja Gehazi hakushtuka. Asema, Gehazi, na wewe ulienda? Mwite ingawa na ukoma, kuna vitu amevifanya, kuna habari. Sikiza, aliyesema twendeni tukapeleke habari njema sio wale watatu. Kuna mmoja aliyejua kabisa nikipeleka hii habari ingawa nina ukoma nitakuwa mbele ya mfalme. Kuna habari njema ambayo ukiondoka nao usiku wa leo, the moment umehitaji habari njema, bosi CEO anasema yuko wapi Paulo, yuko wapi Asnati, yuko wapi Godson, yuko wapi Eric? Kuna habari njema ukipeleka utaitwa kwenye meza ya wakuu. Hawaangalii ukoma uliokuwa nao, hawaangalii shida ulizokuwa nazo, hawaangalii shoti uliosababisha, hawaangalii maneno aliyoyasikia. Kuna habari njema ukipeleka usiku wa leo. Kuna aina ya proposal ukipeleka mbele ya bosi wako, ingawa hakupendi, lakini atakupenda kwa sababu ya proposal yako. Kuna aina ya mawazo Ingawa mtaa unakukataa, lakini mwenyekiti atakukubali kwa sababu ya aina ya mawazo. Mwenye ukoma anakuwa invited Ikulu kwa sababu ana habari ya kuleta chakula katika nchi nzima. Nchi iliyokuwa inakufa watu wanakulana wenyewe kwa wenyewe. Kuna mtu ana habari njema, ingawa ni mkoma, lakini ana habari ya chakula chako. Ingawa ni mkoma, ana habari ya ndoa yako. Ingawa ni mkoma, ana habari ya biashara yako. Ingawa ni mkoma, ana habari ya kuvuka kwako. I see these people. I see these people. Wana hiyo roho ndani yao. Mawazo mapya yakajengeke ndani yako. Idea mpya zikajengeke ndani yako. Wazo jipya likajengeke ndani yako. Vitu vikubwa vikajengeke ndani yako. Ukawe na ujasiri wa kuongea mbele zao. Ukawe na maneno ya kuyasema mbele yao. Ukatofautishwe kwa sababu ya idea unazozileta. Ukatofautishwe kwa sababu ya vitu unavyovipeleka. Wasiangalie madhaifu yako, wakaliangalie neno ambalo litawavusha wao. Yes. Baba amenilaani. Yes, nina ukoma, lakini nina chakula hata cha huyu aliyenilaani anakihitaji hiki chakula. Ndio maana nasema ukisikiaga umelaaniwa, sio nini, anasema usione maneno yale. Badilisha hayo maneno kuwa ngazi ya kukupeleka level nyingine kwenye maisha yako. Usishindane na kwamba baba uli Hata Gehazi kurudi kwa Elisha kumwambia Elisha badilisha neno. No, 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 no. Ukoma wangu utanitambulisha. You just wait. Ulisema nitakufa sina mtoto. Just wait. Kuna habari njema inakuja. Kuna siku utawashika wajukuu zako, utawapa na jina lako, utajivunia ingawa ulilaani tumbo langu. Nina habari njema kukuambia usiku wa leo. Nina habari njema kukuambia jioni ya leo. Nina habari njema kukuambia usiku wa leo. Nina habari njema kuhusu kazi yako. Nina habari njema kuhusu ndoa yako. Nina habari njema kuhusu biashara yako. Nina habari njema kuhusu ofisini kwako. Nina habari njema kuhusu maisha yako ya kiroho, kwamba Bwana anakwenda kukuongeza. Bwana anaenda kulibadilisha. Bwana anaenda kukupa. Bwana anaenda kukusurprise. Bwana anaenda kukupa watu wapya. Bwana anakuongeza kwenye viwango vingine. Bwana anakupa aina ya watu wengine, sio wale uliowazoea. Bado Elisha ingawa ana neno, amezungukwa sio na kina Gehazi, amezungukwa na wana wa manabii ambao hawawezi kufanya chochote kwa Elisha. Kuna kipindi lazima Elisha naye alisema, I know Gehazi. I know Gehazi. Huyu alileta habari njema. I know. Sikiza nikwambie, wakati Gehazi anasema, isikose Gehazi hata ajue Elisha nani Elisha anasema hajui hata Gehazi yuko wapi. Sikiza nakwambia, unaweza ukalitoa neno afu Mungu akamchagua wa kumpa hilo neno. Hello? Hey. Elisha alipolitoa, sidhani kama kichwani mwake anamjua Gehazi yupo, lakini Mungu alijua ingawa umelaaniwa lakini wewe bado ni mtoto wangu. Hey, ili neno unatakiwa ulishike wewe, sio mtu mwingine. Nikiangalia ofisini kwenu, ingawa walikutamkia mabaya wengine, lakini hili neno la ofisi kuendelea siliweki kwa mwingine, ninaliweka kwako wewe. Na ndio maana historia ya kwenu, historia ya jana isikusababishie kusema Mungu hawezi kunitumia. Mungu anakutumia wewe. Mungu anakutumia wewe. Mungu atakutumia wewe. Mungu atakutumia wewe. Mungu atakutumia na wewe. Kwa sababu Mungu anamwangalia mtoto wake na kuliachilia neno ndani ya mtoto wake. Walipokula wakashiba, mfalme akasema niitieni Gehazi. Nitieni Gehazi. Mtu yule yule mwenye ukoma anapita. Sikiza nikwambie, inawezekana Gehazi alipomaliza kwanza hakurudi nje ya geti. Umeleta ukombozi wa nchi. Kuna aina ya nyumba alipewa, kuna aina ya walinzi alipewa, kuna aina ya gari alipewa, kuna status ilibadilika. Hakukaa mbali na mfalme kwa sababu mfalme alikuwa anajua nikihitaji chochote Gehazi, sio Elisha. Elisha hayuko tena, Gehazi ndio ninayemtaka. Sikia, Elisha aliachilia neno, mfalme hayupo, ila Gehazi alileta chakula kwa mfalme. Ni watu wawili tofauti.
Wakati anamuita Gehazi hakwenda tena kinyonge. Escort iliandaliwa. Kama kuogeshwa, aliogeshwa. Kama ni nguo nzuri, aliveshwa, lakini bado ana ukoma. Kuna muda inafika watu watapenda idea yako kuliko muonekano wako. Watu watapenda akili yako kuliko background yako. Watu watapenda ulichokibeba kuliko muonekano wako wa nje. Sikiza kwambie, muonekano wako na past zako zisidefine future yako. Your future is very bright. Usikubali past ziharibu kule ambapo Mungu anataka kukupeleka. Kuna muda Paulo akatokewa na Mungu akasema, nimekufanya kuwa chombo kitakachokwenda kwa mataifa. Ninakuandaa kwa ajili ya mataifa. Kuna namna injili haiwezi kwenda kwa mataifa kwa sababu kwa level ya elimu ambayo wanafunzi wanayo hawawezi kwenda kushindana na Gentiles. Hawawezi kwenda kushindana na Mafarisayo. Ila wewe ulitokea kwa Mafarisayo, ukienda Ugiriki utakutana na Mafarisayo watakaoshindana na wewe katika elimu, utawashinda, alafu utamtangaza Yesu. Ametoka ingawa ana past mbaya, lakini Mungu anamtengeneza ndani ya usiku mmoja. Mungu anamtengeneza. Alitokewa na Yesu mara hii moja, maisha yake yalibadilika. Alafu Anania anaambiwa nenda kamguse aone. Anania anasema hivi, lakini huyu si yule alikuwa anawaua watu? Kwani Mungu hauna wengine? Mungu anasema sitaki wengine, huyu huyu ninataka. Sikiza, watu watakuwa wanazijua pasti zako, lakini kama Mungu ametiki, hey, hakuna wa kukuondoa. Kama Mungu amekuchagua, hata kama wanajua mabaya ya kwako, hakuna atakaye kuondoa, kwa sababu sio wao waliokuweka, ni Yehova aliyekuweka. Ninaazimisha pasti zako zote, ninazimisha mabaya yako yote, ninaondoa kifungo chako cha nyuma chochote, kila baya ambalo linataka kuharibu kitu kizuri ambacho Mungu anaenda kukifanya kwako, ninakizimisha kwenye ulimwengu wa roho. Watu wasione pasti zako, watu wasione mabaya yako, watu wasione kuanguka kwako, watu wasione udhaifu wako, watu wasikuone yule wa jana. Mungu akakubadilisha usiku wa leo. Kuna historia ya mtu hapa sasa hivi inabadilika. Kuna kesho ya mtu sasa hivi ninavyoongea ya maneno haya ni maneno ya uzima. Kuna mtu historia yake kesho inabadilika. Ilihitaji tu mara moja. Siku, sikiza nikwambie, Gehazi alihitaji masaa tu. Elisha anasema kesho, na inawezekana ilikuwa jioni. Alisema tu kesho. Siku moja ilimbadilishia Gehazi maisha yake yote. Akakaa sehemu ambayo hajawahi kukaa. Akakutana na mtu ambaye hajawahi kukutana naye. Akapata experience ambayo hajawahi kupatikana naye. Kumbe neno linaweza likakubadilisha ndani ya dakika, ndani ya masaa, historia yako ikabadilika. Baba, ninaibadilisha historia ya huyu mtoto anayenisikia. Yawezekana ninavyoongea mabaya kwake yanapita, pasti kwake zinapita. Baba tu nabadilisha hizo pasti kuwa future, nabadilisha mabaya kuwa mema, nabadilisha yaliyokuwa yawezekaniki kuwa yanawezekanika, nabadilisha maneno yoyote ya laana kuwa maneno ya baraka kwako. Nabadilisha. Mwanangu inuka, kuna geti linakusubiria. Hey. Kuna Washami wana vitu vyako wanatakiwa kukuona tu wakuogope. Anza kuchukua step ya kwanza, anza kuchukua step ya pili, anza kuchukua step ya tatu, anza kuchukua step ya nne. Kuna watu unavyozidi kwenda wanaachia hiyo biashara. Kuna watu kadri unavyozidi kwenda wanaachia hiko kiti. Kuna watu kadri unavyozidi kwenda wanaachia hiyo nafasi. Kadri unavyosogea na uowo na hivyo hivyo ulivyo na udhaifu wako, kuna watu wanakuogopa jinsi ulivyo. Take the step of faith. Take the step of faith. Yawezekana kuna neno hili ulikuwa unatamani kulisikia kutoka kwa Pastor Godfrey, na mimi nimekuja kukuambia, ingawa wamekuambia una ukoma ndani yako, bado Mungu hajakufunga, bado Mungu anakuinua. Chukua hiyo hatua, wewe ni mtoto wa Mungu. Ingawa wamesema mabaya kwa nafasi zao, lakini Mungu hajakukatia tamaa bado. Mungu hajakufumbia macho bado. Mungu hajakukatia tamaa bado. Mungu hajakufumbia macho bado. Mungu hajakuacha bado. Inuka, anza kwenda. Sema, jana nilishindwa, leo nafanya tena. Juzi nilishindwa, leo nafanya tena. Kuna Washami wanatakiwa kuachia kwa sababu wamemuona Gehazi anakuja.
Usiponyanyuka ukaangalia ukoma wako, kuna chakula huwezi kukipata, kuna kazi huwezi kupata, kuna biashara huwezi kupata. Ukichukua pasi zako kwamba kwetu walisema hatutaolewa. Yes, Elisha ametamka, lakini kuna Mungu ambaye hajakutamkia mabaya. Shika la Mungu, usishike la Elisha. Acha Mungu mwenyewe kwa majira na wakati wake atafanya. Chukua, amini kabisa. Mungu hawezi kufanya chochote humu ndani bila mimi kunitumia. Ingawa baba ametamka, lakini wewe chukua imani. Nyanyuka, anza kutembea. Kuna neno la Mungu ambalo wanadamu hawawezi kuzuia. Kuna neno la Mungu ambalo baba yako hawezi kuzuia. Kuna neno la Mungu ambalo maneno hayawezi kuzuia. Kuna neno la Mungu ambalo laana haiwezi kuzuia. Take a step of faith. Kama singeenda Gehazi na wenzake, Washami wangeendelea kuwatesa Israeli. Kama singeenda, asingepata nafasi ya kuongea na mfalme. Kama singeenda Gehazi, ukoma ungemtesa maisha yake yote. Simuoni sehemu Gehazi akimlalamikia Elisha. Never. Alisema ni haki yangu sawa, lakini ingawa nina ukoma, bado mimi ni mtumishi wa Mungu. Yes. Ingawa sioni, bado Mungu ananitumia. Ingawa sijajenga, bado Mungu ananitumia. Ingawa sijaolewa, kuna utukufu wa Mungu utatokea sio kwenye kundoa. Utukufu wa Mungu utatokea kwenye kingine. Elisha hakupata kuonana na mfalme kwa sababu alimtabiria. Elisha aliweza kuonana na mfalme kwa sababu alimletea chakula. Yawezekana wengine wanapita njia hii, Mungu asichague kupita njia hiyo. Mungu akakutafutia njia yako peke yako ambayo wengine hawawezi kuipita, ila wewe unaweza kuipita. Elisha aliweza kutamka neno, lakini Elisha ukimwambia nenda kwenye kikosi cha Washami asingeenda. Ila kuna kina Gehazi wanaukoma, lakini Mungu ana multiply hatua zao. Mtu mmoja inakuwa kama jeshi zima la Misri. Mtu mmoja means malaika wanachokitafuta kwako hatua, ili wao wakanyage. Kilichokuwa kinatafutwa ni hatua, sio kishindo. Hatua ya wakoma ili malaika wakanyage. Anachokitafuta Mungu kwako ni imani ili yeye atende. Fanya kwa imani unachokifanya, mengine mwachie Mungu. Sema nitajenga mwaka huu, Mungu ataleta matofali. Nitajenga mwaka huu, Mungu ataleta mchanga. Nitajenga mwaka huu, Mungu ataleta kokoto. Nitajenga mwaka huu, Mungu atakupa hati. Unapoweka imani, kuna malaika wanadondoka kutimiliza neno ambalo unaliamini wewe. Gehazi, niambie kuhusu Elisha. Imagine mfalme hawezi kumuita nani? Elisha. Anamuita mwenye ukoma kwa sababu ana taarifa. Kama alileta taarifa ya chakula, huyu atakuwa na taarifa sahihi ya Elisha. Taarifa moja itakayokusogeza kwa mfalme, kuna vitu vingi mfalme atahitaji kutoka kwako. Ulileta project moja, mfalme atasema hapana, nina project zingine sita, nataka mawazo yako. Na Mungu ataanza kukupa mawazo ambayo kwa kuongea kwako kuna vitu vitaanza kufunguka. Kitu kimoja utakacho present, vitu 10 vikaanze kutokea kwako. I prophesy upon your life. Bwana akakupe nafasi hii. Bwana akakutambulishe usiku wa leo. Bwana akakutanishe na watu sahihi. Neno la Mungu likawe sheria kwenye maisha yako. Neno lake likakupigishe hatua nyingine zaidi katika jina la Yesu. Kuna kitu kimoja nilikipenda. Wakati mlango wa 8, wakati mfalme anaongea na Elisha, Biblia inasema hivi, wakati anaongea ghafla mwanamke Mshunami akatokea mbele ya mfalme na Gehazi. Ukisoma mlango wa juu, mstari wa juu, Biblia inasema hivi, na Elisha akamwambia mwanamke Mshunami, ondoka kuanzia leo kwenye nchi, kwa sababu Bwana amekusudia njaa katika Israeli.
Akakimbilia katika nchi ya Wafilisti, akakaa miaka 7. Wakati Gehazi anaongea, mama alirudi, lakini nyumba imechukuliwa, mashamba yamechukuliwa. Akawa analalamika arudishiwe. Alafu hakuna wa kumrudishia kwa sababu hakuna anayemjua. Unanielewa? Mama amerudi miaka 7, nyumba yake imechukuliwa, mashamba yamechukuliwa, lakini hakuna wa kumrudishia. Ameenda kwa mfalme miaka na miaka kuomba, muda mrefu, mfalme amsikilize. Wakati Gehazi anaongea na mfalme, Biblia inasema hivi, Gehazi akaanza kumhadisia mfalme vitu alivyokuwa anafanya Elisha. Akamwambia hivi, kuna mwanamke mmoja anaitwa Mshunami, alikuwaga hana mtoto. Elisha akamtabiria yule mama akapata ujauzito, afu akapata mtoto. Alafu huyo mtoto akafa. Elisha akalala juu ya mtoto, akamwombea mtoto akanyanyuka. Wakati anaongea, mama Mshunami akatokea. Sio mfalme alimtambua, kwa sababu mfalme anamuona kila siku lakini hamjui. Alipotokea Gehazi akasema hivi, yule mama niliyekuwa na kuhadisia ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu aliyefanywa miujiza na Elisha. Alafu mfalme akasema hivi, kuanzia leo vyote alivyochukuliwa arudishiwe, na fedha zote kuanzia siku aliyoondoka ya eneo lake, ya shamba lake, ipigwe mahesabu, apewe huyu mama. Means kuna favor ilitakiwa ifanyike kwa mama Mshunami, lakini kulikuwa kunatafutwa mtu anayeweza kumtambua mbele ya wakuu, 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 mbele ya wakuu. Yule yule mwenye ukoma anafungua mlango kwa mtu mwingine kuweza kupita. Na mimi ninatabiri hili neno juu yako. Kupitia wewe ndugu zako wakapita katika mlango wako. Kupitia wewe baba yako akajisifie kuhusu jina lako. Kupitia wewe watu waliokwama vitu vyao vikaanze kwenda. Kupitia wewe kaka zako akapate breakthrough. Kupitia wewe dada zako akapate breakthrough. Kupitia wewe watoto wako akapate breakthrough. Kwa sababu umeketi katika eneo la wakuu, yeyote anayehusiana na wewe na yeye akavipokee hivyo vitu, na yeye akaipokee hiyo njia, na yeye akapokea hizo baraka. Hawataangalia ukoma wako, watasema Gehazi alitusaidia kwa sababu Gehazi ananitambua. Miaka 7 mama amepoteza mali zake. Mfalme anasema hivi, arudishiwe vyote na fanyeni mahesabu, pigeni mahesabu, chochote alichokuwa hayupo katafuteni hesabu zake, arudishiwe. Mama alirudi hana kitu, ghafla alikuwa tajiri. Sio kwa sababu nyingine, Gehazi aliyekuwa na ukoma alikuwepo kwenye lango, kulitamka tu jina lake. Gehazi alitakiwa tu kulitamka tu jina, kusema huyu ndiye, alafu apate vyote, apate vyote, apate vyote, mali, mashamba yote, nyumba zote, magari yote. Ni kwa sababu tu kuna mtu yuko kwenye geti la mfalme, wanasema aliyelaaniwa, aliyefungwa, lakini ndio mwenye neno la breakthrough kwako. Ninaomba usiku wa leo Mungu akakutanishe na huyu Gehazi, huyu Gehazi ambaye yawezekana hana mvuto kama wewe, hana muonekano kama wewe, lakini kwa nafasi ambayo Mungu amempa, akilitamka jina lako mbele ya wakuu, wakuu watamsikiliza yeye. Akitamka neno moja, breakthrough itakuja kwenye maisha yako. Akitamka akakusemea, basi umeweza kusogea hapa Dodoma. Baba, ninaomba aina hiyo ya watu kwa watoto wako. Ninaomba aina hiyo ya watu kwa watoto wako. Ninaomba aina hiyo ya watu kwa watoto wako. Watu watakaokaa getini kuwaweza kuwaruhusu watoto wako waweze kupita. Watu watakaokaa getini kuweza kufungua milango kwa wengine kuweza kupita. Baba, hao aina ya watu wakasogee kwenye maisha yao. Baba, wako ambao unawapaka mafuta usiku wa leo, watakaokaa kwa ajili ya kanisa la Dodoma liweze kusogea. Watu ambao wana connection na wakuu watalitamka jina la Reality Dodoma, Liweze kusogea. Watu ambao wataangalia humu ndani nani ambaye hana kazi wataweza kuwasogeza. Watu ambao watakaa pale, wadogo zao ambao hawajasoma watasoma. Watu watakaokaa pale ambao watu wenye shida mbalimbali wataweza kusaidiwa. Mungu, watu ambao watakaa getini kwa ajili ya kupitisha ajenda zako, kwa ajili ya kupitisha ajenda zako. Baba, hao watu ninawapaka mafuta usiku wa leo. Ninawapaka mafuta usiku wa leo. Wasichoke kukaa getini, wasiangalie vya nyuma, wasichoke kuongea, wasiangalie vya nyuma. Baba, umewaanoint kwa ajili ya kitu kikubwa, umewaanoint kwa ajili ya muujiza mkubwa, unawaanoint kwa ajili ya kile ambacho kinaenda kutokea. Hao watu usiku wa leo, hao watu usiku wa leo, ukawashikilie, ukawatambulishe, ukawasemeshe, wakajue kuna kitu kinakwenda kuzaliwa. Wow. God is so good. God is so good. Wakati mama Mshunami anatoa kwenye mlango wa 4, mlango wa 5, mlango wa 4 ya. Wakati mama Mshunami anatoa sadaka kwa Elisha, hakuwa anajua anachokifanya. Inawezekana mume wake akawa anamwambia, kwa nini unampa sadaka huyu mtumishi? Inawezekana marafiki wakawa wanamwambia, kwa nini unatoa sana sadaka kwa huyu mtumishi? Wakamwona tena anajenga na nyumba, alafu anampa, kwa nini unajenga? Lakini Biblia inasema hivi, njaa ilipotokea, Elisha hakumwambia mtu yoyote akimbie. Alimwambia mama, toka wewe na mume wako na mtoto wako, ondokeni, kwa sababu njaa inakuja na itakuwa kali kiwango cha watu kula watoto wao. Usipokuwa makini, mtoto wako huyu mmoja ataliwa. Ondoka. Alafu mama Mshunami akanyanyuka. Biblia inasema mama Mshunami alikuwa mama mwenye cheo, alinyanyuka kwa sababu ya neno la mtumishi. Swala kujiuliza, kwa nini Elisha amwambie mama Mshunami? Ni kwa sababu sadaka alizokuwa anatoa, kuna vitu vilikuwa vinachukuliwa kwa Elisha kwa nguvu. Unanielewa ninachokisema? Alikuwa anachukua neno la Elisha kwa nguvu. Ilipokuja neno, Mungu amwambie, ukamwambie mwingine, yule yule mwenye sadaka zako, wewe ulichukua sadaka zake, peleka neno kwake. Peleka neno kwake. Yule yule alikujengea nyumba, yule yule anakupa chakula, yule alikuwa anakupa maji, peleka hili neno, mwambie aondoke. Wengine wote unaowahubiria hawakupi sadaka. Kimya. Unanielewa? Kuna watu wamecheka. Ni Elisha. Mshindwe mnachokifikiria. Nilisoma nikashangaa. Biblia haisemi Elisha alikwenda kwa yule mama ambaye mume wake alikufa alafu akampa mafuta. Mnakumbuka? Akalipe madeni. Ingawa alifanya muujiza. Yule mama alitoa nini? Hakutoa chochote. Narudia tena, sadaka inanyang'anya kwa nguvu. Mnakumbuka principle? Mama Mshunami alitoa, ilibidi anyang'anye vya Elisha. Upende usipende, utatabiri kwa ajili yangu, sio mtu mwingine. Kwa sababu kuna vitu vyangu umechukua kwa nguvu. Nimekujengea nyumba, unajua kwamba kwetu kuna mama yangu sijamjengea nyumba, nimekujengea wewe. Unajua baba yangu sijamnunulia gari, nimekununulia wewe. Alafu eti litokee janga la taifa, mimi nife wakati wewe ni mtumishi wa Mungu. Never, never. Biblia inasema hivi, ilipotokea njaa, Elisha alimfuata mtu mmoja kumwambia kimbia, njaa inakuja. Akapona yeye na mke wake na mume wake. Alafu ilipoisha anarudi, mama hana kitu. Kifungo alichomfunga Elisha kinamweka Gehazi mtumishi wake sehemu ambapo mfalme mwenye mamlaka anaweza kutoa. Kwa hiyo aliyemuita Gehazi kwa mfalme sio mfalme. Sadaka ya mama Mshunami ilimwaloketi Gehazi popote alipo, ambaye atamtambua akae sehemu ambapo akitokea yeye aweze kutambulika. Ninazisemesha sadaka ulizozitoa. Ay. Nasemesha sadaka ambazo ulishawahi kumpa Mungu. Ulitoa kwa ajili ya Mungu. Hizo sadaka zikakutengenezee nafasi. Hizo sadaka zikakutengenezee nafasi. Hizo sadaka zikakutengenezee nafasi. Kila aina ya sadaka ambayo ulishawahi kutoa kwa Mungu, Ulishawahi kumpa mtumishi yoyote? Ulishawahi kutoa kwa mtu yoyote? Sadaka hizo zikapiga kelele usiku wa leo, zikakutengenezea nafasi ambayo haujawahi kutengenezewa, zikakutengenezea nafasi ambayo haijawahi kutengenezwa, zikapiga kelele usiku wa leo. Haijalishi ni ndogo ama ni kubwa, lakini ulitoa kwa moyo wako wote. Anyanyuke mtu mmoja kwenye nafasi atakayelitaja jina lako. Anyanyuke mtu mmoja kwenye nafasi atakayelisema jina lako. Anyanyuke mtu mmoja kwenye nafasi atakayekupa hiyo kazi. Anyanyuke mtu mmoja kwenye nafasi atakayekupa hiyo tenda. Anyanyuke mtu mmoja kwenye nafasi atakayekupa hiyo biashara. Anyanyuke mtu mmoja kwenye nafasi atakayewachukua watoto wako. Anyanyuke mtu mmoja kwenye nafasi atakayekusafirisha, atakayekulisha, atakayekuvesha. Ninasema kwa mtu mmoja, kwa sababu ya sadaka ulizomtolea Mungu. Mmoja alitoa sadaka miaka 7. Sadaka zilipiga kelele siku aliyotokea kwa mfalme. Yawezekana kuna sadaka umezitoa umezisahau, lakini nataka nikwambie Mungu hajazisahau. Yawezekana ulishatoa na wanasema Mungu lini itatokea? Kuna neno la ufunguo ulikuwa hujalipata, na hili ndilo neno ambalo ninaliachilia usiku wa leo. Mungu atasahau vyote, lakini Mungu hawezi kusahau sadaka zako. Mungu hawezi kutupa sadaka zako. Kwa majira na wakati wake Mungu atazikumbuka na kukuweka kwenye nafasi. Mungu atazikumbuka na kurudisha ulivyovipoteza. Mungu atazikumbuka na kukupa ulichokipoteza. Mungu atazikumbuka na kukupa hiyo nafasi. Baba, asante. Ninajua kuna kitu kimetengenezeka leo. Kuna kitu kimeingia ndani ya watoto wako leo. Yeyote ambaye Mungu amefungwa na kifungo cha aina yoyote na amekaa na kiliingia kwa siri, inawezekana kuna vitu vilinyang'anywa havijawahi kurudishiwa. Baba, ninakuomba usiku wa leo, kila kifungo cha aina yoyote kilichokuwa na madai ambacho kinamnyima access huyu mtoto wako, ninakisemesha kwa kifungo kikaachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila udhaifu unaokunyima confidence ya kusogea, ya kufanya, achia kwa hawa watoto wa Mungu. Aibu, aibu, aibu kama kifungo, unaogopa kusogea mbele ya mfalme kwa sababu ya hiyo aibu, ninakiondoa usiku wa leo. Ninakiondoa usiku wa leo. Achia, achia watoto, ili neno lipite ndani yao, liwe kama upanga unaokatakata, liwe kama upanga unaokatakata, kuachia walivyokusudiwa, kuviachia wanavyotakiwa kuvipata, kuviachia wanavyotakiwa kuvimiliki, kuviachia wanavyotakiwa kuvipokea, kuviachia wanavyotakiwa kuvipata. Usiku wa leo ninasemesha, ninasemesha iko kifungo, kifungo, hiyo minyororo ianze kukatika katika, hilo gereza lianze kukatika katika, hayo makomeo yaachie, hayo makomeo yaachie, yanayokunyima confidence ya kusogelea adui zako, yanayokunyima confidence kuongea na waliochukua mali zako, wanaokunyima confidence ya kudai unavyotakiwa kuvipata, wanaokunyima confidence ya kuchukua haki yako. Usiku wa leo ninasemesha iko kifungo. Usiku wa leo nasemesha iko kifungo. Usiku wa leo nasemesha iko kifungo. Kinaachia, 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 kinaachia. Kila kifungo kinachokunyima confidence, confidence, iko kifungo na kibadilisha, Iko kifungo na kiondoa. Iko kifungo na kiondoa. Iko kifungo na kiondoa. In the mighty name of Jesus Christ. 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 Baba, ninaweka mikononi mwako. Ijumaa tutakaporudi mahali hapa kwa ajili ya kutamka na watoke, Baba, asikose hata mmoja, kwa sababu ya hii package uliyoiachilia, hii package ambayo Mungu unataka tuende nayo. Asikosekane hata mmoja Baba, asikosekane hata mmoja Baba, asikosekane hata mmoja Baba, asikosekane hata mmoja Baba. Wote wakafike mahali hapa kwa kile kitu kikubwa ambacho kinaenda kutokea. Baba, tunasema asante kwa ibada ya leo. Asante kwa nafasi uliotupa. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye Mungu amekuja mahali hapa. Na tunajiweka wakfu kwa ajili ya Ijumaa, kwa ajili ya maombi na kufunguliwa kwa ajili ya hivi vifungo vya siri. Baba, pokea na sadaka tutakazokutolea na ulinzi wa kwenda majumbani kwetu, ukatuongoze tufike salama. Ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.